Usajili rasmi unafunguliwa tarehe 15 mwezi wa 6. Ni zitakuwa kama ni wiki 7 hivi za timu mbalimbali za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili kufanya usajili. Lakini si kwamba unasajili wale wachezaji wa timu kubwa tu, kwa maana kwamba wachezaji 18 mpaka 30 wanaohitajika. Badala yake vile vile lazima wasajili na timu za vijana ili kukidhi matakwa ya kanuni ya 11 ya ligi kuu na matakwa ya 11 vile vile ya ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili katika kutimiza ile kitu kinachoitwa club license. Ilikuwa ni sharti mojawapo, lazima watumie vijana, na wachezaji wote hawa wanasajiliwa. Kuna wasajili hapa, lakini vile vile sisi tukifungua dirisha kila klabu tulishatoa seminar, wana TMS manager, kwa maana transfer matching system managers, wote ndio wanaoshughulika na usajili. Kwa jina ambalo linakuwa limesajiliwa wanalipeleka moja kwa moja wao kule, na sisi wanatukopi hapa. Lakini ukiachana na hivyo, sisi hapa TFF kwa nyaraka tunapokea mikataba mitatu ambayo tayari itakuwa imesainiwa na timu timu pamoja na mchezaji baada ya makubaliano. Kwa kinachofanya sasa, unakubaliana, unaingia mikataba, lakini mikataba kuanzia tarehe 15 tunaanza kuipokea hapa. Ile mikataba tukishafanya endorsement, mmoja unabaki hapa TFF, mmoja anapewa mchezaji na mmoja unakwenda kwenye timu husika. Kwa kila mwanafamilia mpira mguu anakuwa na ule mkataba. Kwa kinachofanya kwa sasa na hizi klabu ni jambo zuri tu, lina makubaliano kama anaingia mikataba, lakini sisi usajili wetu rasmi wa mikataba utaanza tarehe 15. Lakini tutoe wito katika maeneo haya kwamba swala la usajili ni very serious, kwa sababu ikitokea mchezaji amefanya double registration, kwa maana amesajili timu mbili, kwa kujua au kutokujua, haiwezi kumpa excuse au auheni kwamba asiweze kuchukuliwa adhabu. Kwa hiyo wito wetu kwamba kila mwanafamilia mpira wa miguu awe makini sana wakati huo wa usajili. Kwa mchezaji ahakikishe kwamba amemaliza mkataba huko alikotoka kabla hajasaini na timu nyingine, au kama anasaini basi asaini makubaliano ya mkataba utakao kuja kwanza baadaye, mara baada ya muda wa mkataba mwingine kufikia mwisho, kwa sababu discharge ya contract vile vile time nayo ina nafasi yake. Kwa hiyo kama mkataba ukiisha, ndio maana kuna watu labda mnaangalia mnaona kuna mwingine ameingia mkataba lakini unaandikwa tarehe ya mbele, ni kwa sababu kwa kipindi cha sasa bado tarehe zinasoma, bado yupo kwenye ule mkataba wa labda timu anakotoka. Kwa hiyo sio mbaya akaingia mkataba, lakini hiyo mikataba sisi rasmi tutaanza kuipokea hizo tarehe tulizozitaja. Vikao vya muda mrefu vya kuweza kuteua wachezaji, na of course kuna wachezaji wa kimataifa yuko nao mle ndani, lakini mara baada ya michuano ile anatarajia kuwa na mechi ya naita ya CHAN, kwa maana kwamba kufuzu kwa fainali za Kombe la Mataifa Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi ya ndani. Kwa hiyo anajaribu, nilichokiona anachojaribu kubalance kwa sasa, je, wale wa kimataifa wakiondoka anabaki na wachezaji gani? Kwa anataka awe na kikosi ambacho kitakuwa na nyota ambao mbali ya kutumia kwenye COSAFA, akishamaliza michuano ya COSAFA, nyota wale wanaobaki wa ndani wao wa kutosheleza ili aweze kuikabili Rwanda pamoja na Uganda katika michuano ya kuwania kucheza fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi ya ndani. Na CHAN inatarajiwa kufanyika mwakani kule Kenya, na wapinzani wetu ili tuweze kufuzu hatua hiyo ziko timu mbili au nchi mbili, kwa maana ya Rwanda na Uganda. Tunaanza na Rwanda katikati ya mwezi wa 7, baada ya wiki moja tunarudiana. Tukisha mshindi katika mechi hizo mbili atacheza na Uganda, na atakayekuwa amefanya vizuri maana yake moja kwa moja amekuwa amekata tiketi ya kucheza Kombe la Mataifa Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi ya ndani. Kwa hiyo bado anajaribu kuweka sawa, na wakati wote kitakapokuwa tayari mwalimu atanikabidhi niweze kuwarushia wanahabari au tuseme Watanzania wakafahamu ni kikosi gani sasa nakiandaa kwa ajili ya michuano ile ya COSAFA, kwa maana baraza la mpira wa miguu la nchi za kusini mwa Afrika.